Sana. Maarifa yote niliyonayo, hayo kila mtu ana uwezo wa kuyapata, lakini moyo wangu mimi, huu ni wa kwangu mimi mwenyewe. Kila mtu ni baba yake mwenyewe na kila mtu ni mlisi wake mwenyewe. Anajenga maisha yake mwenyewe na kulisi samani zake mwenyewe. Ninapofanya jambo langu na wewe ufanye la kwako. Mimi siko hapa duniani kuishi utakavyo wewe, wala wewe haupo hapa duniani kuishi eti mimi nitakavyo. Wewe ni wewe na mimi ni mimi, ila usisahau naitwa Gwakisa. Niache bwana wewe, niache mimi bwana, niache bwana, niache bwana wewe,
Mchina.
Jamani.
Poa, tulieni basi mwanangu.
Lambo huyu.
Mchina.
niache mimi. Wananisumbua hawa.
Mchina, hebu acha mambo yako bwana, usimsumbue. Mchina, mwache basi.
Tumpe watu hatuna
Mwache.
Ndevu kama
hela hapa.
Mwache basi.
Tupata bukubuku basi.
Tulieni, nimeshafika ndo.
malai, malai, malai.
Tupe bukubuku.
Kwa.
Alo, kweli kuweza.
Mwanangu Gwakisa. Vipi mwanangu wa faida?
Kweli.
Niko salama.
Uko salama?
Wananisumbua hawa.
Mzima huyu kweli?
Mchina, usimsumbue basi, mwache basi. Mzima huyo.
Huyu
Mzima kweli?
Kabisa.
kuachi mami akae.
Kazi anaweza huyu?
Ana shughuli zote.
Au ndio joka la kibisa? Eh?
Baby, bwana nenda. Sema utazoea next time ukija itakufurahisha sawa?
Ni ugeni. Kwa ndugu yangu karibu sana.
Asante.
Jisikie upo nyumbani. Ulisema kwenu wapi kule?
Samahani. Mimi natokea Mwakaleli, Tukuyu Mbeya.
Basi jisikie ndo kama upo Makaleli hapa Tukuyu Mbeya.
Haya.
Na hapa ndipo utakuwa unalala. Na hapo ndo utapokuwa unaishi.
Hapa ndo nyumbani kwako? Ndo unalala hapa hapa?
Nalala hapa hapa na wewe utakuwa unalala hapa hapa.
Na mimi nalala hapa hapa. Una hata godoro?
Ili zuria. Zuria. Hakuna haja ya godoro, si unajua?
Unalalia zuri.
Unajua kile godoro mara mgongo unauma, lakini zuria fresh yani.
Haya. Asante sana.
Safi sana. Alafu sikiliza mwanangu Gwaki. Mimi sipendi jina langu watu waite Doka Doka, maana hilo jina la Doka watu hawaliti Kiswagi. Kwa sababu Doka unajua jina ndio jina la kichifu.
Sasa wewe mwanangu, wewe si ndio umeniambia kule jela kwamba unaitwa Doka?
Ndio naitwa Doka. Lakini mimi sipendi kuitwa Doka kwa sababu Doka ni jina la kichifu. Babu yake babu yangu, babu yake babu yangu kiza babu yake. Ndio alikuwa chifu wa Dar es Salaam yote nzima. Umeelewa?
Sawa mwanangu Doka.
Sasa mimi naona watu wakiita Doka amestaki. Kwa mimi kama kujibadilisha jina, naitwa Boni Here Here.
Boni Here Here. Kwa hiyo ndio jina lako wewe? Boni Here Here.
Kwa sababu mimi nimezaliwa hapa hapa mjini.
Umezaliwa wapi?
Hapa hapa downtown kitambo, hapa hapa mjini.
Downtown kitambo.
Kitambo hapa hapa.
Mwanangu Boni Here Here.
Umeelewa. Alafu sikiliza mwanangu Gwakisa. Mimi sipendi kuita Gwakisa.
Ili jina?
Hilo Gwakisa hilo.
Hilo jina la Gwakisa amenipa mama yangu. Ana makusudio yake. Kanaambia popote napokwenda nijitambulishe Gwakisa Mwakyoma.
Sasa hilo mimi alisound fresh, mimi nataka nikupe jina. Tunafupisha tunaita Gwaki.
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 Usivute hiyo. Gwaki.
Gwaki.
Ukutana na mtoto utamuona kwamba mimi naitwa Gwaki.
Naitwa Gwaki.
Yeah, yaani unaona unavimba, unaona saluti nyingi namna hiyo. Mimi napenda uitwe hivyo.
Mama yangu atanigombeza.
Kwani hapo naishi kwa mama yako au naishi kwangu?
Kwa mama yangu?
Hapo naishi kwangu, kwa kwako au kwa mama yako?
Hapa si kwako wewe.
Kwangu wewe. Sasa utaishi katika misingi yangu mimi. Umenielewa?
Haya.
Namna hiyo. Alafu sikiliza muda wa kula. Alafu wakati nakupeleka kuchuja, mbona ulibaki nje?
Alafu umenikumbusha mwanangu. Ngoja nikuulize kwanza.
Hivi wale wadada ni mademu zako wote?
Sio wake zangu wote wale. Wale tunawaita madada poa.
Ah.
Mchawi shilingi elfu hizi 2000 tu.
2000.
Ukifika zako pale ukimkeshia unakuchuja. Alafu hawana wivu, unaweza kaanzia chumba hiki ukachuja, kana chumba hiki ukachuja, kana chumba hiki ukachuja, ukachuja tu yani.
Ah. Wewe mwanangu una tumbo kubwa kweli. Yaani wewe unamchukua mwanamke, unampa 2000. Mnaingia ndani na kuchuja juisi unakunywa.
Sio juisi ya kunywa, unaenda kupunguza uzito.
Ah.
Unapunguza uzito, umeelewa?
Sasa unapunguza vipi uzito wakati mtu ushaongeza na juisi mwilini?
Unafanya mapenzi.
Ah. Ah.
Alafu na wale nini?
Nimekuelewa hapo sasa.
Umenielewa kumbe? Utaelewa mengi hapa mjini, bado kuna mengi utaelewa.
Ah.
Alafu siku nyingine nikupeleka pale cha shamba na kutia buku mbili, unaingia zako unachuja.
Ah. Mi mama yangu ameniambia nikitaka niferi maisha yangu niweke akili yangu kwa wanawake.
Ya, wewe bwana wewe, mara moja moja utazubaa.
Ah.
Na basi kwa tupige vitu. Oa. Oa, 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 oa. Tulia, oa, tulia basi. Oa, oa, wewe dogo. Unalaji gani wa kujibinua binua?
Umenishitua.
Nimekushtua vipi?
Ah.
Tulia basi. Hebu nisikilize wewe. Mjini hapa kuna majinamizo wala nini, umeelewa? Kwa unapolala lala katika misingi, umenielewa?
Nilipitiwa.
Ulipitwa na nini?
Nilipitiwa.
Unajibinua binua wewe vipi yani? Unajua umeniumiza wewe.
Samahani.
Takuzibua.
Samahani kaka.
Acha mambo yako bwana. Wewe vipi bwana?
Samahani sana.
Saluti kubwa tu. Fresh.
Nilipitiwa.
Maza basi mbona ulipitwa na nini bwana? Sasa sikiliza, muda kujiandaa kwenda kazini huko.
Ah.
Kumekucha hapa.
Ah.
Fresh, jiandae basi.
Haya. Naweza kupata maji ya kuoga kidogo?
Maji ya kuoga hakuna.
Kwa unamaanisha nyinyi mjini mkiamka muogi?
Huku mjini tunanawa tu.
Ah.
Watu wanawa uso na kunawa miguu, umeelewa?
Lakini brother, si unakumbuka mimi nimetoka safari? Natoka nimefika jana, mimi sijaoga.
Dumu lenyewe 600. Unaona dumu hilo hapo? Dumu 600. Alafu tunaoga vipi yani? Yaani hapa mjini hapa.
Ah.
Ukioga ni sana sana ukioga tu. Labda mvua imekunyeshea.
Ah. Haya.
Utaoga vipi yani kwa mfano? Chapu kwa haraka basi.
Sawa, habari ya asubuhi nzuri bwana. Ndio, umeprinti ngapi? Ah, shida yangu ni box 10 zinatakiwa zije hapo kwenye hii store yetu ya Kariakoo ili vijana wakiingia mtaani wakimaliza mzigo wapate kwa urahisi huo mzigo. Huko Mbagala ni mbali sana. Ah, sio mbaya, hata hizo tatu unaweza ukazisogeza kwa sababu zikisogea inakuwa kidogo kuna urahisi fulani hivi wakati unaendelea kuprinti zingine. Mwambie Asumani aje na bodaboda hapo. Hakuna shida. Abebe azilete pale. Shukrani. Doka.
Naam boss.
Ya, nilikuwa naongea na vijana wa kiwandani kwamba wajaribu kuwasogezea mzigo kwenye store yetu ya Kariakoo.
Naam.
Ili mkiwa mnazunguka mkimaliza mzipate kwa urahisi.
Okay.
Maana Mbagala mbali.
Okay, sawa.
Sawa.
Ya, lakini pia kuna malalamiko wale watu wa mkoani kule. Kuna CD Mwanza, Arusha pamoja na Tanga hazijakwenda. Kwa hiyo nilikuwa naomba mwambie Asmani awaishe haraka kusudi oda ziweze kufika kwa wakati.
Sawa, hilo ndo nilikuwa najaribu kuzungumza naye, lakini jana umeme kidogo ulileta mushkeli usiku. Kwa umeme umerudi saa hizi, nafikiri ndo anashughulikia hizo oda.
Sasa kuna tatizo.
Yeah, kwa hiyo hakuna shida. Gwakisa, mimi mara nyingi ninapojaribu kufanya biashara na vijana kama nyinyi, ukizingatia hasa wewe ni mgeni katika biashara zetu, sawa, ni lazima nijaribu kukupanua mawazo kidogo.
Samahani sana. Samahani.
Wewe umekuja Dar es Salaam kwa niaba ya kumtafuta mjomba wako, lakini hukukutana naye.
Ni kweli.
Matokeo yake umekuja kuomba kazi kwenye kampuni yangu.
Samahani sana.
Sawa. Ehe, sasa basi tunafanya kazi kwenye mazingira magumu sana.
Ndio. Asante.
Kwa hiyo usipokuwa makini unaweza kila siku ukarudi hauna pesa. Yes, kwa hiyo ni lazima ujipange katika kufanya hizi kazi.
Mimi kuhusu swala la kujituma na kuwa mwaminifu, mi kwangu utakuwa umefika. Hey, maana toka nilivyotoka nyumbani namwambia mama yangu sasa ndo ninaenda mjini. Nilimwambia mama, huu mguu wangu wa kuondoka na utarudi na maisha. Kwa hiyo mimi nimekuja kutafuta maisha na kumtafuta mjomba wangu. Hey, na kuhusu swala la kuwa mjanja, usiwe na noma. Mwanangu Boni hiya hiya ameshanijenga. Hey, na mimi siwezi kumuangusha. Hey.
Huo ndio wanaume bwana, huo ndio wanaume.
Hey.
Unaweza ukaja Dar es Salaam kwa kitu kingine, lakini ukiona hicho ulichokifuata kimegoma, basi unafanya kitu kingine ambacho kinaweza kuingizia pesa.
Mimi ni mwanaume sana bosi.
Sawa, basi shika huu mzigo.
Hey.
Hizi ni CD za kibongo, na ndio maana umeona nyingi za kibongo nimekuwekeni kwenye mabegi.
Hey.
Hizi unashika mkononi kama geresha tu, ila cha msingi hii umeona CD ya kizungu utaiweka juu hapo.
Hey. Hey. Ah.
Ehe, na hii ya kizungu pia utaiweka chini.
Hey.
Kwa maana hiyo, maana yake ya kuweka CD ya kizungu juu na chini, kuziba hizo CD za kibongo zisionekane, kwa sababu sisi tunauza hizi biashara kwa magendo.
Ah. Ah.
Ninapozungumzia magendo kwamba hatuna kibali cha kuuza hizi biashara. Ehe, sasa unapokutana na mteja unajaribu kumshawishi, na kumshawishi kwake unatakiwa umshawishi kupitia bei.
Ah. Eh.
Wenye hizo movie za kibongo wenyewe wanauza 2500 part 1 na part 2.
Eh.
Sisi tunauza shilingi 1500 part 1 na part 2. Kwa hiyo ukijaribu kuzungumza na mteja vizuri, ataona urahisi wa kutaka kupata hiyo DVD kwa bei rahisi. Kwa hiyo unamchukua, aidha unaingia ndani ya gari yake, unatoa zilizopo kwenye begi yako, unamuonyesha sample ulizokuwa nazo, au mtatoka mnakaa baa, sijui umeelewa, unamuonyesha sample ulizokuwa nazo, mnafanya biashara.
Ah. Asante. Ah.
Yes.
Asante sana bosi.
Sawa.
Mimi ni kuahidi kusema ukweli.
Ndio.
Nitapiga kazi.
Sawa.
Na kama nikifanikiwa kuijua hii kazi, nikaimudu, nitakuwa nimeitwa na mimi Boni hia hia. Amenijenga mwanangu Doka.
Mbona here.
Kanaambia nikifanikiwa kuishi hapa mjini, mimi nakuwa Boni hia hia.
Basi sawa, mimi nasema tu mwende basi, mwende mkafanya kazi sawa.
Haya.
Beba na hizi. Beba na hizi. Begi. Begi na hiyo.
Sababu wewe ni mwanangu sana. Nakukubali sana mwanangu.
Okay.
Haya bosi.
Yes.
Baadaye.
Haina shida brother. Wewe unafanya nini hapa?
Kila mtu ni baba yake mwenyewe na kila mtu ni mlisi wake mwenyewe. Anajenga maisha yake mwenyewe na kulisi thamani zake mwenyewe. Ninapofanya jambo langu na wewe ufanye la kwako. Mimi siko hapa duniani kuishi utakavyo wewe, wala wewe haupo hapa duniani kuishi eti mimi nitakavyo. Wewe ni wewe na mimi ni mimi, ila usisahau naitwa Gwakisa.